Ya macho ama matatizo ya macho ukipenda World Eyesight Day. Kwa hivyo nimekufahamisha kwamba tutakuwa na Daktari Michael Gichangi ambaye ni msimamizi wa kitengo cha macho katika Wizara ya Afya hapa nchini. Hujambo daktari, na karibu katika taarifa zetu za leo mashinani. Na daktari, wapo unanipata na kusalimia na nasema karibu kabisa kwenye taarifa zetu za leo mashinani.
I receive it.
Hebu hii ya kuadhimisha na kuhamasisha ulimwengu kuhusu matatizo ya macho mtaifanyaje hapa Kenya?
Nataka kusikia.
Naam, endelea. Nasema je, hapa Kenya nyie kama Wizara ya Afya mtaifanyaje siku hii ya kuadhimisha ama siku ya World Eyesight Day?
Asante sana. Kesho tunaadhimisha siku ya World Sight Day ambayo ni siku tunaongea juu ya shida za macho na vile watu wanaweza kujikinga na magonjwa ile inaleta upofu. Na hapa nchini Kenya tuko na watu kama milioni 9 ambao wako na shida hizo. Wale hawaoni, wale wako na magonjwa ambayo inaweza leta upofu, na wale wengine wanataka usaidizi fulani ndio wapate kufanya zile kazi wanazotarajiwa kufanya vile wanatarajiwa kufanya. Lakini nikisema ya kwamba kesho kwa kaunti tofauti hapa nchini tumepanga vile madaktari wa macho na washikadau wengine watasherekea hiyo siku, tukitoka Turkana, Elgeyo Marakwet, Migori, Kisii, wote wako na mipango ya vile wanafanya, na vile inaendelea ni ya kwamba watu wanaongea na watu wakiendelea kuambia wakuje wachunguzwe kama wako na shida ambazo zinaweza tibiwa na wapate hiyo matibabu. Ni mzuri kusema ya kwamba 8 katika 10 ya wale watu wako na shida za macho wanaweza tibiwa na watibiwe wapate uwezo wao wa kuona, na hakuna haja wakae bila hiyo uwezo ya kuona. Sababu ukiwa na uwezo wa kuona, kama wewe ni mtoto unaweza endelea na shule vizuri, unaweza perform vizuri na uwe na maisha mzuri baadaye. Na kama wewe ni mzee ukiwa na upofu haswa, tunaona sana sana huwezi ukajitegemea, huwezi ukajifanyia kazi. Una goja tu upatiwe chakula ama malazi yoyote, unakuwa hufanyi kazi. Na ikiwa namna hiyo tunaona inagharamia serikali pesa mingi kuwa na watu ambao wako na shida za macho. Ile mzuri ningetaka kusema ni ya kwamba watu wengi ambao wako na shida za macho wanaweza tibiwa, na tumeweka mikakati tofauti kwa kila kaunti. Iko clinic za macho kila kaunti, unaweza chunguzwa, uangaliwe na utibiwe kulingana na vile shida yako inakaa. Watu tofauti kulingana na pahali wako na shida tofauti. Tuseme watoto wachanga wako na shida zao, watoto wa shule wako na shida zao, middle class, I mean middle age 40 to 50 wako na shida zao, na hiyo tunaangalia, na hata wale wazee wazee. Na ni mzuri sana tukisema katika nchi hii tuko na mikakati ambaye ina angalia vile watu wanatibiwa na
Naam daktari, pengine kukukatiza kidogo daktari, umezungumzia na kutaja kliniki hizi za macho ambazo zitakuwa hapo kesho.
tunge watibu. Yes.
Je, zitakuwa maeneo gani na gani, na je ni bure mtu anaenda kuangaliwa ama kuna kubeba pesa?
Clinic hizi ziko nimetaja moja iko Turkana County, ingine iko Elgeyo Marakwet, hata Moi Teaching and Referral Hospital, Baringo County, Migori County, Kisii County, hata Migori na Kiambu, Wajir, Samburu na kadhalika. Ni mingi, lakini hakuna malipo. Unaenda wanachunguza, wanaweza kupatia kushawishi ni wapi utaenda ndio upate matibabu kamili, kama hawawezi wakakutibu kwa hiyo clinic wakati huo.
Daktari, na je, mnashirikiana na akina nani? Kwa mfano kuna huu wakfu wa Fred Hollows ambao umekuwa mstari wa mbele sana tukiushuhudia kuangalia matatizo ya macho. Ni akina nani washikadau wengine wapi ambao mnashirikiana katika kuadhimisha siku hii hapo kesho?
Asante sana. Serikali kuu inaongoza kwa kuwa na partnership na washikadau wengi. Mmoja wao ni Fred Hollows Foundation, wengine ni Sight Savers, wengine ni private practitioners, private enterprises like Upper Hill Eye and Laser Center or City Eye Hospital. Iko wengine kama Operation Eyesight Universal na wengine kama Spanish Eye Doctors wanasaidia huko Turkana. Washikadau ni wengi, lakini wote wako chini ya serikali kuu ambayo iko na institution ambao zina wa guide vile watafanya kazi.
Naam. Asante sana daktari kwa mahojiano haya ambao umetupa moja kwa moja maelezo zaidi kuhusiana na siku ya uoni, ukipenda World Eyesight Day hapo kesho, ambayo itaadhimishwa kote ulimwenguni. Huyo ni Daktari Michael Gichangi kutoka Wizara ya Afya akituelezea kuhusiana na matatizo ya macho na jinsi ya kutatuliwa, haswa hapo kesho ambapo kliniki zitakuwa katika maeneo